Usilie, utalia mpaka saa ngapi? Nyamaza.
Usilie.
Jambo hili linasikitisha jamani.
Hebu kwanza jamani. Jamani.
Chukua TikTok hapa. Jamani. Kwani vipi?
Huyu namrusha mtandaoni huyu mtapata hata Pole.
mwanangu. Utapona. Hilo fundisho jamani, watu kweli wanafanyana vituko vya hivi kweli.
Kwa kweli jamani.
Usilie, nyamaza. Utapona, nyamaza.
Lakini kazidi mume wa mtu sumu, shoga yangu.
Pole. Nyamaza
Sana tu.
Utalia mpaka saa ngapi? Nyamaza. Nyamaza.
Jamani,
Kwani imekuwa? Yes, mtazamaji, tupo hapa maeneo ya Mafia kwa sababu kuna tukio ambalo sio la kawaida limetokea, tukio la mwanamke kuweza kutokewa na maumbile ya kiume ama kuweza kutokewa na uume kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba aliweza kutembea na mume wa mtu. So sisi tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mhusika huyu ambaye kama ambavyo unaona mbele ya kamera yako ana maumbile ya kiume, na mimi na shauku sana ya kuweza kujua nini ambacho kimepelekea mpaka yupo katika hali kama hii, na mengi tutayafahamu kutoka kwake. Dada, habari yako?
Hapi tu za saizi.
Salama. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Zawadi.
Zawadi nani?
Zawadi Juma.
Zawadi Juma. Okay, Zawadi. Sisi tumefika hapa baada ya kupewa taarifa kwamba kuna tukio limeweza kukutokea, na tukio hili mimi naliona kwa macho yangu hapa kwa sababu sio kawaida kwa mwanamke kuwa na maumbile ya kiume. Tukio hili kabisa wakati linatokea kwako wewe lilikuwaje kuwaje na chanzo haswa ni nini?
Nimeamka asubuhi nasikia kuna washa, kuna washa washa siku ya kwanza, siku ya pili hivyo nawashwa na kuna vuta. Siku ya tatu naamka nakuta hii hali. Kwa hiyo na mimi nikastuka, nikamwita mama yangu, mama yangu naye akasema hili tukio sio zuri, yani ni la ajabu. Unaelewa? Sasa yeye sasa akabidi akatoka akaenda kwa majirani wenzie, ikabidi akaanza kumhadisia, akasema kila mtu akasema kwa kila anomhadisia anasema tukio hilo sio zuri, sio la kawaida.
So labda pengine ulijaribu kwenda hospitalini kuweza kutazamwa, kuweza kujua namna ambayo labda pengine kunaweza kupata tiba hilo?
Hospitalini tumeenda, lakini hospitalini wamesema sisi hatuwezi kukusaidia zaidi, labda tuseme labda tukate tu, lakini na tukikata unaweza ukapata matatizo zaidi. Kwa hiyo
baada ya hapo mkachukua uamuzi gani mwingine?
Tena turudi nyumbani na kila mtu anasema ile tatizo sio la hospitali. Tukaenda kwenye maombi, ndio hivyo hivyo kila siku kwenye maombi, lakini kila majirani wanasema haya matatizo sio ya hospitali. Kwa hiyo tulipotoka hapo tukaenda kwa mtaalamu mwingine, tumeenda kwa mtaalamu, jibu la yule mtaalamu anasema twende ambapo yani huyo ambaye mtu labda alonifanyia hivyo inabidi yeye ndo anipeleke kwa huyo mtaalamu wake. Aloniloga.
Na wewe unamfahamu mtu ambaye amekuloga?
Nimemfahamu kwa kutokana na yule mtu ambaye anajitapa yani kwa watu. Zawadi katembea na mwanamume wangu, kwa hiyo nimemfanyia kitu kibaya, kuna 1 2 3. Kwa hiyo mama wangu hapo akaja kuambiwa. Kwa hiyo ikabidi hata anasema kama anawezekana, kama inawezekana anataka ile hali itoke, basi itafutwe wazazi wake watafute milioni 10, hiyo hali ndio itatoka.
Na ni kweli kwamba wewe ulikuwa unatembea na mume wa mtu?
Mimi kweli nilikuwa natembea na mume wake, lakini sikujua kama ana mke. Mwenyewe mwanamume aliniambia mimi sina mke wala nini.
Na huyo binti alishawahi kuja kukupa onyo pengine kabla ya kufanya tukio hilo ambalo amekufanyia wewe?
Yes, ndio kama hivyo anapita tu anasema kwa watu huko.
Kabla wewe hujatokewa na tukio hili, alishawahi kuja kukwambia kwamba usitembee na mume wangu?
Yeye aliniambia, lakini mimi ndio nilikuwa nishaanza kutembea naye mumewe. Tukawa tunaendelea kwa sababu yule mwanamume akawa anabisha.
Kwa hiyo sasa huyo binti amesema anataka milioni 10 ndo aweze kukufanyia tiba.
Anataka yeye milioni 10 anifanyie hiyo tiba hii hali itoke.
Na ulivyoenda kwa mtaalamu ndo alikwambia hivyo ama alikwambiaje kwamba yani wakati umeenda kwa huyo mtaalamu wako wewe alikwambia nini?
Yeye mtaalamu anasema mimi tatizo siliwezi kwa sababu alokufanyia inavyoonekana mpaka uende kwa huyo mtaalamu wake ambayo yeye alokufanyia wewe.
Kwamba ambaye anaweza kukuponesha wewe ni huyu ambaye aliweza kukufanyia hivi, si ndio? Sawa. Sasa wewe labda pengine neno lako kwa wanawake wengine ambao wanakutazama sasa hivi ni lipi?
Mimi nawaambia tu wanawake wenzangu wasivamie vamie ovyo. Na hivyo hata mwanaume anapokutongoza jaribu kwanza kumchunguza. Usimsikilize tu yeye anapoongea, anaweza kaongea yani ni muongo tu. Mchunguze kwanza ili ujue, kwa sababu ndo kama hivi yalonitokea mimi haya.
Na neno pia kwa binti ambaye amekufanyia maneno mambo haya.
Mimi namuomba tu kama ikiwa yeye mwanamke mwenzangu anisamee kwa sababu mimi sikujua. Mimi anisamee tu kama mwanamke mwenzie basi, na ndo ninachomuomba hicho.
Yes, mpenzi mtazamaji, bado tupo hapa Mafia na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na binti huyu ambaye kuna mkasa umemkuta wa kuweza kutokewa na maumbile ya kiume kwa sababu ambazo zinadaiwa kwamba ameweza kutembea na mume wa mtu. Sasa ulijaribu kumtafuta huyu mwanaume wa huyu binti baada ya wewe kuwa na hali hii?
Yule mwanaume nimemtafuta, nilivyomtafuta kwenye simu, kwa njia ya simu, nimemwelezea kuna 1 2 3. Jibu la yule mwanaume ananiambia haiwezekani kawa hivyo, labda hayo tu matatizo yako mwenyewe, yeye anakataa yani lakini mwanamke wake ndo anathibitisha kwa watu. Anajithibitisha kwa watu na anasema kama mimi hiyo milioni 10 ninayo, nikienda nayo na ndugu zangu ili tatizo ananipeka kwa mtaalamu wake, ili tatizo linaisha.
Na wewe una hiyo pesa unayo?
Kwa kweli sina uwezo nayo. Sina uwezo nayo.
Sogea hivi nione.
Nyamaza. Usilie, utalia mpaka saa ngapi? Nyamaza.
Usilie.
Atakufanyia wepesi.
Nyamaza, itapona.
Poleni jamani.
Haya mambo yapo.
Nyamaza.
Poleni sana.
Nyamaza. Nyamaza.
Jamani, watu hawana huruma, wamemtenda vibaya.
Nyamaza tena. Nyamaza.
Yaani mimi hata siamini nimeitwa hapo, nilikuwa nafumua nywele kufika hapa jamani. Haya matatizo yapo.
Nyamaza.
Watu hawana huruma.
Nyamaza.
Binadamu wabaya.
Nyamaza.
Mungu yupo pamoja na wewe.
Nyamaza.
Mungu ndo muweza wa kila kitu.
Watu wabaya, ubaya huo.
Pole.
Nyamaza, usilie tena. Utalia mpaka saa ngapi? Nyamaza.
We juhudi zako kwa Mungu tu.
Yataisha tu hayo. Nyamaza tena.
Pole.
Anatia huruma.
Nyamaza.
Anatia huruma wewe mwanamke unafanyiwa hivyo unafikiri wewe utakuwa katika hali gani?
Nyamaza, nyamaza, usilie.
Roho inauma, yani roho inauma.
Na ishakuwa kituko sasa, kila mtu anamshangaa yeye.
Kila mtu anamshangaa, unafikiri anaweza kutembea tena hapo kwa raha.
Nani mwanamke mwenzie?
Wewe mtu unaenda kumfanyia mtoto wa mtu namna hii? Haya.
Mume wa mtu sumu.
Nyamaza.
Pole dada.
Nyamaza.
Ni bora mtu kumuonya lakini sio kumfanyia hivi jamani.
Tujifunze jamani.